Understanding the power of faith. Understanding the power of faith. Fahamu nguvu ya imani. Nguvu ya imani ni mpaka imani imehusishwa, matokeo hauwezi kuyaona. Ni mpaka imani imehusishwa, matokeo hauwezi ukayaona. Wanafunzi wa Yesu walimwendea Yesu kwamba ni kwa nini hatujaweza kutoa yule pepo. Yesu akamwambia ni kwa sababu ya kutokuamini. Ni imani ipi inayozungumzia? Maana imani ziko nyingi. Imani inayozungumzia ni hii hapa. Imani ni nini? Imani ni nguvu iliyo hai inayotoka katika neno lililo hai ili kuleta matokeo yaliyo hai. Imani ni nguvu iliyo hai inayotokana na neno lililo hai ili kuleta matokeo yaliyo hai. Kuna imani nyingi. Unapoamini juu ya kitu, nini msingi wa imani? Imani tulionayo watu tuliookoka ni imani inayotokana na neno la Mungu. Nikuuliza, unasema unaamini, nini chanzo cha imani yako? Nini asili ya imani yako? Nini chanzo cha imani yako? Najua uko mahali hapa unasema unaamini, lakini nini chanzo cha hiyo imani? Warumi sura ya 10 na ule mstari wa 17. Warumi 10 mstari wa 17. Warumi 10 na ule mstari wa 17. Neno la Mungu linasema, anasema basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Unatuambia unaamini juu ya uponyaji, nini chanzo cha hiyo imani ulionayo? Umesoma kipi katika maandiko kinachokupa imani? Unasema unaamini, lakini nini chanzo cha imani ulionayo? Ni mpaka imani ulionayo imekuwa na msingi katika neno lake, hiyo haiwezi kuwa imani. Ni mpaka hiyo imani imekuwa na chanzo, imekuwa na msingi katika neno la Mungu. Kila mlokole ukimuuliza akwambia ninaamini, ninaamini, but asome Biblia. Wewe usiyesoma Biblia, nini source? Nini chanzo cha imani yako? Wewe usiyesoma neno la Mungu, nini chanzo cha imani yako? Kwa sababu imani ina chanzo. Ndio maana nikasema imani ni nguvu iliyo hai inayotoka katika neno. Kwa unaposema unaamini, lazima tuchunguze. Watu hawajajengwa katika imani halisi ambayo ni imani inayotokana na neno halisi la Mungu aliye hai. Bwana Yesu apewe sifa. Kuanzia leo, pokea kiu na shauku ya neno la Mungu. Utakapolisoma lizalishe nguvu ya imani ndani yako katika jina la Yesu. Imani ya kuhamisha milima, pokea. Imani ya uponyaji, pokea. Imani ya kuinuliwa, pokea. Sema amina. Oh, the faith that they have. Kwa sababu hauna msingi. Imani yenye mizizi katika maandiko. Anasema katika kitabu cha Yoshua sura ya kwanza na ule mstari wa 8, Yoshua 1 mstari wa 8, kitabu cha Yoshua 1 mstari wa 8, anasema Yoshua 1:8, anasema kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapofanikisha njia yako na ndipo utakapostawi sana. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali uyatafakari maneno yake usiku na mchana. Anasema ndipo utakapofanikisha njia na ndipo utakapostawi sana, utakapoanza kutenda sawasawa na jinsi ilivyoandikwa, sawasawa na neno la Mungu, ndipo utakapostawi, kwa sababu hauwezi ukatenda mpaka umeamini. Namba mbili, imani ni nini? Imani ni kuruhusu neno la Mungu lishawishi ufahamu wako ukubaliane nalo. Bwana Yesu asifiwe. Imani ni kuruhusu neno libadili mtizamo wa akili ya kibinadamu kuelekea mtazamo wa Mungu aliye hai. That's faith. Mpendwa, ukisikia ninakwambia ninaamini, kwa sababu nimefungua Biblia nikaona nikasoma. Yesu akarudi kwa nguvu za Roho Mtakatifu toka katika maombi. Aliposhuka alitafuta kitabu cha nabii Isaya, alitafuta chuo cha nabii Isaya. Ni kitu gani kilitokea? Maandiko yanasema akapewa chuo cha nabii Isaya. Luka 4 mstari wa 14, Luka 4:14 asema Yesu akarudi kwa nguvu za Roho Akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Mstari wa 15 wa Luka sura ya 4 anasema, na alikuwa akifundisha katika masinagogi yao akitukuza watu wote. Mstari wa 16, akaenda Nazareti hapo alipolelewa, siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Mstari wa 17, akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, akatafuta mahali palipoandikwa. Pameandikwaje? Akasoma mstari wa 18, anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, na kuacha huru walioteswa. Haleluya! Tafuta mahali palipoandikwa kwa habari unachokipitia. Tafuta mahali palipoandikwa kwa habari ya maisha yako. Tafuta mahali palipoandikwa, lakini ni mpaka umetafuta palipopata neno. Imani asili yake lazima iwe, msingi wake lazima uwe neno la Mungu. Na kama una neno la Mungu, ukisikia una imani, na imani ambayo chanzo chake ni neno la Mungu. Nimesema nifanyeje? Namba moja, tafuta kilichoandikwa kwa habari ya hicho unachokipitia. Kitabu cha Isaya, Isaya ya 34 mstari wa 16. Isaya 34:16. Anasema tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome, hapana kati ya hao wote atakayekosa kuwapo, hapana mmoja atakayemkosa mwenzake, kwa maana kinywa changu kimeamuru na roho yake imewakusanya. Kinywa changu kimeamuru. Tafuteni. Tunayoyafanya unayoyaona ni kwa sababu tumefungua Biblia na tukasoma ya kwamba ulituma neno uwaponya na kuwatoa kwenye maangamizo yao, tukaamini. Unapoona tunaombea wagonjwa ni kwa sababu tumefungua Biblia na tukasoma, tukaona mahali pameandikwa mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapokea afya, tukaamini. Sema Baba, nipatie kiu ya neno lako, chochea kiu ya neno lako, neno lako litakaloweka msingi wa imani katika jina la Yesu. Baba, nipatie kiu ya neno. Omba pale ulipo, Baba, nipatie kiu ya neno lako ili kuwa na msingi mzuri wa imani. Baba, nipatie kiu ya neno lako, nipatie shauku ya neno lako, nikalisome ili kuwa na msingi wa imani, maana chanzo cha imani ni kusikia neno lako. Pia chochea Bwana shauku ya neno lako, chochea kiu ya neno lako, maana nimesema ninaamini, na wakati mwingine kumbe sio imani sahihi. Baba, chochea katika jina la Yesu.